Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ba'd. Ndugu zangu katika iman, tuendelea na kukumbushana kuhusiana na swala nzima la kuwa na tabia njema, kuwa na adabu maana yake. Na nakumbusha tu kama tulizungumza wakati uliopita kwamba miongoni mwa taarifa za salafu salih wala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipatia upeo wa juu katika dini kama hii, wakatufikishia ujumbe akatuambia al-khuluqu huwa din, tabia ni dini. Kwa hivyo pahali hapo kama hapana tabia hapana dini. Tukafikia katika yale ambayo tulichagua kidogo kidogo katika kuwa na adabu na tabia nzuri au matabia njema na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya saba, tahari sihhati al-ahadith allati tunsabu ilayhi, lazima Muislamu ajipinde kujua usahihi uhalisia wa hadithi ambayo kwamba anajaribu kumnasibia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alisema haya maneno. Naam, kuna njia ambayo kama ulama waliziweka, inaitwa science of hadith, ulumul hadith. Vitabu viko mpaka alhamdulillah, kuna zingine hata nimeona kwa Kiingereza pia zimeandikwa. Ni kweli ni science, si mchezo. Hakuna science kubwa kama kudili na mwanadamu. Wacha vitu vingine. Mwanadamu kiumbe kingine ambapo kwamba kiumbe cha ajabu. Naam. Wa adamul kadhibi alayhi, na vile vile mtu kuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hafai kumzingizia chochote, amwekee kitu ambacho kwamba hakukisema ama hakukifanya. Au ziadatu ala hadithi, ama mtu anachukua maneno ambayo kwamba kweli alithibiti kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, akazidisha jambo lolote katika ile hadithi. Iko. Naam. Kuna hadithi, kuna watu hadithi sahihi alafu mwisho wake mtu akaongeza kitu ambacho kwamba haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia kwamba aliweka wanaume ambao kwamba waliyapangua haya yote, wakaweka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kando na yale maneno mtu wa kawaida kando, mpaka hata mtu anajaribu kutafsiri kitu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hii ni mudraj, hii si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni tafsiri ya yule ambaye kama alipokea hadithi kama hii. Alikuwa anataka maneno labda ni katika zile maneno magumu, misamiati ya Kiarabu, alikuwa anataka maneno yafahamike kwa yule ambaye kama ataweza kusoma hadithi kama hii. Ma lam yathbutu anhu, vile vile mtu kumwekelea Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo kama haikuthubutu ama haikuthibiti kwamba alisema, vile vile ni mtu kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye akisema, nadhara Allahu mra'an, Allah subhanahu wa ta'ala ni dua alimwombea Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama aweke mwangaza, aweke nuru katika uso wa mtu. Sami'a minna shay'an, ambapo kama atasikiza chochote kutoka kwangu mimi, fabalaghahu kama sami'ahu, akaifikisha alivyoisikia. Faruba mubalaghin, Mtume akasema huenda yule kama anafikishwa hadithi kama ile ama aya kama ile, au amin sami'in, mtu kama yule huenda akaielewa zaidi hadithi kama ile, akaandika sharhe ama tafsiri hadithi kama ile ikaenea katika umma, watu wakapata faida kemkem. Au mtu kama yule huenda akafanyia hadithi kama ile kazi hata akamzidi yule mtu ambaye kama alifanya nini, anafikisha hadithi kama ile. Ndugu zangu katika iman, rawahu Abu Daud, hadithi kama hii imepokelewa na al-Imam Abu Daud. Wa anil Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu qala, sahaba mwingine anasema kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna kadhiban alayya, hakika mtu kunisingizia kitu kwamba nilisema ilhali mimi sikusema, laysa kadhibi ala ahad, si kama kumsingizia mtu wa kawaida. Naam, kwani kumsingizia mtu wa kawaida tu, mtu anakuwekelea kitu kwamba hukusema. Kuna watu wengine atakupeleka kotini, naam, anasema kwamba huyu mtu ameniwekelea kitu kwamba mimi sikusema. Ndio Mtume akasema nini? Kumsingizia yeye si sawa sawa na kumsingizia mtu wa kawaida. Ana malipo ipi huyu mtu kwamba anamwekelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu ambacho kama kusema, faman kadhaba alayya mutaammidan, basi yule ambaye kwamba atanisingizia kitu tena anafanya kwa kusudi, Falyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandalie sehemu yake moto katika moto wa Jahannam, wal'iyadhu billah. Rawahu al-Imam Muslim fi al-Muqaddima. Imam Muslim apokea hadithi kama hii katika utangulizi wa kitabu chake. Wa min al-adabi 'inda iradi al-ahadith, na vile vile miongoni mwa adabu pindi mtu anapozungumza ama anapofikisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahari diqati fil alfadh, vile vile inaingia katika nini, mtu ajaribu atamke ile lafdhi Mtume sallallahu alaihi alivyoitamka, hata kama ile maneno kwamba atayaleta ina maana sawa na ile maneno. Kuna sahaba alikuwa anazungumza amantu bi kitabika alladhi anzalt, yani katika adhkar za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nabiyika alladhi arsalt. Ushafahamu? Katika Mtume alitamka wa nabiyika alladhi arsalt, annabii na rasul na maana moja. Sahaba akasema wa rasulika alladhi arsalt, Mtume akamjibu akamwambia akamlazimisha wa nabiyika alladhi arsalt. Hiyo ndio hadithi ambayo kama ulama vile vile wanastadili nayo kwamba ni lazima mtu ajipinde atoe hadithi na lafdhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa bila kutafuta lafdhi nyingine ambayo kwamba ina maana sawa na ile, unless kama atakuwa na tafsiri ya lafdhi. Naam. Qala Ibn Salah rahimahullah ta'ala, Ibn Salah miongoni mwa ulama wakubwa wa hadith anasema yambaghi liman yarwi hadithan bil ma'na, yafaa ama yanamlazimu yule mtu ambaye kwamba anapokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana yake, labda ajihifadhi hadithi vile Mtume alivyosema, ayattabi'ahu bi an yaqul, lazima mwishowe aseme nini, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, au namna alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kashaklihi, au maneno kwamba Mtume alisema maneno kama yanafanana maneno haya yangu na haya kama anasema si exact maneno kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema. Hebu tuangalie mmoja katika salafu salih, sahaba huyu an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik kana idha hadatha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akizungumzia watu hadithi. Huyu anasalisha na Mtume sasa miaka 10 nyumbani kwake. Naam, fafaragha minhu, anapomaliza, na walikuwa na hifdhi hali ya juu, walikuwa na vichwa visafi sana. Mpaka Muhammad bin Shihab Zuhri inapokelewa katika miongoni mwa asira zake ni kwamba kuna wakati fulani watu walikuwa wanagombana, Wafursi ya watu wa Iran. Sasa wanagombana wakitukanana Kifursi, wewe namwambia nipe nikupe ile. Sasa wale watu kaenda katika kadhi. Kule kadhi akauliza nani ambaye kwamba alikuwa ni shahidi, because nyote mmeteta hapa hivi, lazima kuna mtu watatu ambaye kwamba atakuwa bypartisan sana, ambaye kwamba atazungumza pale kwa uwazi. Wakasema Muhammad bin Shihab Zuhri ndiye alikuwa yuko pale. Akaitwa. Yeye alikuwa ni Mwarabu, hajui Kifursi hiki, hiyo nini hiyo Kifursi hiyo kilugha ya Iran iko tofauti sana na Kiarabu, japokuwa anaandika herufi kama za Kiarabu. Alipoitwa pale, ndugu zangu katika iman, yeye kitu aliulizwa, wewe ulikuwa pale vile uliona nini? Anasema mimi sijui Kifursi, mimi sijui. Lakini huyu alimwambia huyu hivi, anaongea Kifursi na hiyo lugha alikuwa ijui. Huyu akamjibu hivi, huyu akasema hivi, huyu akamjibu hivi. Na kadhi alikuwa anaelewa Kifursi na alhamdulillah ikapatikana sulh. Sasa Anas Malik alipokuwa akizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ile hifdhi ama kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala aliyopatia, alikuwa nini? Alikuwa anasema au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa madhaka, hafanyi hivyo ila tawqiran li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa adam ziyadati, na vile vile kutongeza kitu, au taqawul alayhi ma lam yaquluhu, ama kumwekelea Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo kwamba hakuyasema. Wakana al-Imam Malik rahimahullah ta'ala idha jalasa lilfiqh jalasa kaifa kan. Imam Malik alipokuwa akikaa katika kikao cha fiqh, manake fatwa, alikuwa akikaa kawaida tu. Naam, sisi alikuwa anakaa kawaida ambaye bado alikuwa anakaa mkao tu wa kawaida. Wa idha arada aljulusa lilhadith, na pindi alipotaka kukaa kusomesha hadithi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, igtasal, alikuwa akioga, watatayyab, na anajipaka manukato ama marashi, walabisa judadan, na anavaa nguo mpya kama iko, wataamama, na anavaa kilemba. Hiyo ni miongoni mwa ada za Waarabu na vile vile Waislamu. Waqa'ada ala minassatihi ama manassatihi, alafu anakaa katika ile kiti ambayo kama iko juu. Kwa sababu gani alikuwa anakaa hivyo kama mimbar hivi? Kwa sababu kwamba wakati huo duruza za maulama kama kina Imam Ahmad, kina Imam Malik na wengineo, wote walikuwa wanahudhuria karibu lake. Si walikuwa watu wachache, walikuwa ni watu wengi. Na wengi katika hawa watu si eti ni watu ambao walikuwa wanatafuta elimu. Wengi wao ni watu ambao tayari wako na ilmu, lakini walikuwa wanaenda pale vile kuangalia adabu ya mwanachuoni. Inafaa mwanachuoni akae vipi, akuuliza swali anajibu vipi, wa hakadha. Tofauti na siku kama hizi. Unasikia kuna mtu ambaye kama anaenda kuhifadhi kaseti za kama kina Sheikh Nasr Basho Allah yarhamuhu rahmatan wasi'a.
Alafu mtu aenda kuongea mbele ya watu, anajifanya mwanachuoni, pia anatoa fatwa. Ajabu. Alafu anakaa bi khushu'in wa khushu' wa khudu'in na tadhallul na unyenyekevu wa waqarin na utulivu. Wa yubkhiru almajlis, alafu anatia nini? Anatia anafukiza ile majlis ambayo kama anakaa na ile vile vile vitu ambavyo kama vinatoa harufu nzuri vile udi, min awalihi, anapoanza darsa, ila firaghihi, mpaka anapomaliza, ta'dhiman lilhadith, kwa kutukuza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukimalizia, wa min al-adabi ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kuwa na adabu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, riwayatul ahadithi adhaifa, vile vile lazima Muislamu apokee zile hadithi dhaif, abainishe watu kama hii hadithi ni dhaif. Wal mawdu'a, na vile vile hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alisingiziwa, fabricated hadith, maneno kama Mtume sallallahu alisingiziwa kama alisema ilhali hakuyasema. Ma'a bayani darajati alhadith, na lazima aeleze daraja ile hadith, kama ni hadith hasan, kama hasan li ghairihi na mfano wake, bi annahu dhaifun, kama hii hadithi ni dhaif, au la yasih, ama haikusihi, au mathabat, ama haikuthibiti kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema neno kama haya. Qala Ahmad Shakir rahimahullah ta'ala, Al-Imam Ahmad Shakir Al-Masri alisema bayanu dhaif fi al-hadith, kubainisha udhaifu katika hadith, adhaif, hadithi iliyo dhaifu, au al-mawdu'a, ama hadithi mawdu' wajibun fi kulli hal, ni lazima katika hali yoyote ile. Liana tarka al-bayani, kwa sababu gani? Mtu akitaja tu hadithi alisema Mtume alisema, alafu asieleze daraja ya hadithi kama ile, yuhimul muttali'u alayhi, inafanya yule mtu kama anasikia maneno kama yale, ama yule mtu kama anasoma kitabu kama kile, bi annahu hadithun sahihun, kama hadithi kama ile ni sahih. Wa khususan, na hasa hasa, idha kana naqilu, anapokuwa yule mtu kwamba anapokea hadithi kama ile, min ulama alhadith, miongoni mwa wanachuoni wakubwa kwa hadith kama Sheikh Albani Allah yarhamu rahmatan wasi'a, alladhina yurja'u ila qawlihim fi dhalik, ama kwamba kauli zao zinategemewa sana katika mambo ya hadith. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, mambo ya Qur'an alhamdulillah, takafala Allah bihifdhihi, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amechukua majukumu ya kuhifadhi, lakini sunna zake Allah subhanahu wa ta'ala alidelegate kwa waja wake ili watu pia wapate thawabu. Sasa kudili na watu kama wale, ilibidi maulama walikuja na njia mingi sana, waliandika mpaka sira za watu, historia za watu, kama Siyaru A'lami Nubala, ukisoma utapata historia za watu. Kwani mtu anadai kwamba mimi kwa mfano mimi nidai kama mimi nilisikia Kenyatta akisema, mimi Kenyatta mimi sikumuona, ushafahamu. Sasa katika ile tarehe yangu atasema huyu alizaliwa mwaka fulani akafariki mwaka fulani, huyu akazaliwa mwaka fulani alikufa mwaka fulani. Je, kuna uwezekano kama huyu alimsikia huyu akisema? Na hakuna uwezo. Labda kuna mtu ambaye kwamba alimsikia akisema kama alisema kama mzee Jomo Kenyatta alisema hivi na hivi. Sasa yule mtu na maulama anamtafuta ni mtu aina gani huyu? Je, ni mtu mkweli? Je, ni mtu ambaye kama anaweza kuhifadhi kitu vizuri? Je, mtu ana istiqama katika dini na mfano wake? Hii ni mfano tu moja katika namna hizi hadithi zimekuja katika daraja tofauti tofauti. Kwa unapata watu wanadamu pindi hata hapa sisi tunavyozungumza, wanadamu unapomwambia maneno akienda kufikisha mtu mwingine, ima atapunguza ama ataongeza na hivyo hivyo. Hata kuna siku moja si mtu alituma kitu katika WhatsApp. Mtu akamnong'oneza mtu kitu neno hivi, akamwambia ambie yule aliyeko nyuma yako. Yule akamwambia akapunguza. Hivyo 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 mpaka kufika kule mwisho, akamwita yule wa mwisho, hebu kuja. Yule ni kitu kama huyu alikuwa kufuata alikwambia nini? Unapata ni kitu tofauti zaidi. Sasa alhamdulillah, hiyo ilikuwa ni kama test vile wanadamu wanavyo behave. Mtu atasikiza vizuri, mwingine asisikie vizuri, mwingine asikie nusu na mfano wake. Sasa tutapata kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja na siyaghu mukhtalifa. Ndio Imam Muslim Allah yarhamuhu rahmatan wasi'a, unapata kama ile kitabu chake cha Sahihi Muslim, kuna baadhi ya maulama maghariba hawa wa Morocco na upande wa nini, upande wa Qurtuba kule wale nini, walisema kama Sahihi Muslim ndio namba 1 alafu Sahihi Bukhari namba 2. Walisema hivyo kwa sababu gani? Al-Imam Muslim katika kitabu chake anapambana ili akuje na hadithi vile Mtume sasa alivyosema. Unapata hadithi moja analeta kwa njia tofauti, ilipokelewa kwa njia anaileta, ilipokelewa kwa njia nyingine analeta, lakini ya mwanzo ile lazima ahakikishe kama hadithi ni sahihi. Naam. Mwingine pia kama watu wengi huwa hamjui Al-Imam An-Nasa'i. Al-Imam An-Nasa'i fi al-hifdhi alikuwa si mchezo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia upeo wa hali ya juu katika mambo ya hadithi. Niliposoma kitabu chake nikamuuliza Sheikh wetu wa hadith, Allah yahfadhuhu, Dr. Al-Madhari. Nikamwambia mbona Imam Nasai alipatiwa namba 5 huko, alafu Ibn Majah namba 6 katika hizi sunan. Akanijibu, ya walad, kijana mdogo, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Hiyo ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamtunuku ama anampatia mtakaye. Akaniambia huyu Imam Nasai Allah alivyomjalia huko kujua hadith, Wa in qaddamtahu ala al-Bukhari la ba'sa, aliniambia hata ukimweka namba moja alafu Imam Bukhari umweke namba ya pili hakuna shida yote. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, masala ya hadithi si masala mchezo, ni masala mtu akiingia ndani yake. Ukijaribu unapojaribu kuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzungumzie mtu wa kawaida, ujaribu kuangalia zile alfadh, na mtu awe makini sana pindi anapozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.